KTV TZ Online. Leo tupo katika baraza la wawakilishi la zamani ambapo shughuli kubwa iliyotuleta hapa ni baraza la biashara ambapo kutakuwa na wadau mbalimbali, na mgeni rasmi katika shughuli hii alitarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais, lakini amepata kuwakilishwa na waziri kutoka ofisi hiyo ya makamu wa pili wa rais. Lakini pia kutakuwa na wadau mbalimbali ambapo pia kutakuwa na waziri wa biashara Mheshimiwa Amina Salum Ali pamoja na waziri mwenye dhamana ya habari Tanzania Mheshimiwa MWAKYEMBE pia atakuwepo hapa. Karibu sana. Hili ni jukwaa la tano la fursa za biashara. Jukwaa hili huwa linaandaliwa na kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania TSN. Jukwaa hili kwa mara ya kwanza limefanyika hapa visiwani Zanzibar. Lengo kubwa la jukwaa hili ni kuibua na kuleta hamasa kwa wananchi kujiletea maendeleo kwa kutumia fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yao. Shughuli hii imehudhuriwa na washiriki wapatao 400 kutoka sekta za serikali, sekta binafsi, wajasiriamali, wanawake na vijana, ambapo washiriki hao wamepatiwa elimu kuhusiana na kuziona na kuzitumia fursa mbalimbali za kibiashara zilizopo hapa nyumbani Zanzibar. Awali, waziri mwenye dhamana habari Tanzania Mheshimiwa Harrison MWAKYEMBE amezungumza na viongozi na washiriki mbalimbali waliohudhuria katika jukwaa hilo.
Kwanza pekee ziende kwa mhariri mtendaji wa TSN Dr. Jim Yonazi pamoja na kampuni nzima ya TSN kwa ubunifu, uthubutu na kujituma katika kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu kupitia majukwaa haya ya biashara.
Akizungumza kwa niaba ya makamu wa pili wa rais, mgeni rasmi wa shughuli hiyo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, ametaja malengo mbalimbali ya jukwaa hilo.
Lengo la majukwaa ya fursa za biashara yanayoendeshwa na kampuni hii ni kuhamasisha wananchi kushiriki katika kuleta maendeleo ya maeneo yao kwa kutumia fursa mbalimbali zilizopo ndani na nje ya eneo husika.
Ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu KTV TZ Online, Facebook page KTV TZ Online na Instagram page KTV TZ. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.